Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia Tigo Pesa, piga nyota 150*01# kisha chagua namba 5 lipia bidhaa, chagua namba 2 lipia kwa Mastercard QR, ingiza tarakimu 8 za mpokeaji, yani pay number, ambazo ni 60484417, kisha ingiza kiasi, ingiza namba ya siri yani PIN, halafu utapokea ujumbe mfupi wa uthibitisho wa malipo yako. Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia M-Pesa, piga nyota 150*00# kisha chagua namba 4 lipia kwa M-Pesa, chagua namba 4 ingiza namba ya kampuni ambayo ni 123123 kama namba ya biashara ya Mastercard QR, kisha ingiza namba ya kumbukumbu yani pay number ambayo ni 60484417, kisha ingiza kiasi kile ambacho ungependa kutoa, ingiza namba ya siri yani PIN. Baada ya hapo utapokea ujumbe mfupi wa uthibitisho wa malipo yako. Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia Airtel Money, piga nyota 150*60# kisha chagua namba 5 lipia bili, chagua namba 1 lipia bidhaa, chagua namba 1 lipia kwa Mastercard QR, ingiza kiasi kile ambacho ungependa kutoa, ingiza namba ya kumbukumbu yani pay number ambayo ni 60484417, kisha ingiza namba ya siri, halafu utapokea ujumbe mfupi wa uthibitisho wa malipo yako. Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia Halopesa, piga nyota 150*88# kisha chagua namba 5 lipia bidhaa, chagua namba 3 lipia kwa Mastercard QR, kisha ingiza namba malipo yani pay number ambayo ni 60484417, ingiza kiasi kile ambacho ungependa kutoa, ingiza namba ya siri yani PIN, halafu utapokea uthibitisho wa malipo yako. Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia T-Pesa, piga nyota 150*71# kisha chagua namba 6 lipia, chagua namba 2 kulipia kwa Mastercard QR, ingiza namba malipo yani pay number ambayo ni 60484417, ingiza kiasi kile ambacho ungependa kutoa, ingiza namba ya siri yani PIN. Baada ya hapo utapokea ujumbe wa uthibitisho wa malipo yako. Kutoa sadaka yako ya upendo, ahadi au fungu la kumi kupitia Ezy Pesa, piga nyota 150*02# kisha chagua namba 5 malipo, chagua namba 1 lipia hapa, chagua namba 2 lipia kwa Mastercard QR, kisha ingiza namba ya mfanyabiashara yani pay number ambayo ni 60484417, ingiza kiasi kile ambacho ungependa kutoa, ingiza PIN yani namba ya siri, halafu utapokea ujumbe mfupi wa uthibitisho wa malipo yako.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa ulimaliza yote pale Kalvari. Tunalibariki jina lako, tunakuinua Bwana, tunakualika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tukae. Asubuhi ya leo ninapenda kumshukuru Mungu kunipa neema ya kusimama mbele yako. Ninapenda kumshukuru pia baba na mama pamoja na wachungaji pamoja na uongozi mzima wa kanisa la VCCT kwa kunipa neema ya kusimama mbele yako. Tunaendelea tukimalizia wiki la mwisho la somo letu la imani na miujiza katika kile kipengele cha Bwana wa uumbaji au Bwana juu ya asili. Andiko letu ni lile kutoka kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Pale tumesoma, tumeona jinsi ambavyo Yesu alitembea juu ya maji. Lakini leo tutakwenda kusoma ile Zaburi 147 mstari wa 8. Kuna neno pale linatukumbusha au linatupa picha ya huyu Mungu ambaye tunamsoma habari zake. Yesu Kristo kabla ya huku kuja duniani, yeye alikuwa ni Mungu, Mungu Mwana, Mungu katika nafsi tatu. Kwa hivyo basi Biblia inasema yeye kabla ya mwanzo, kabla ya kuwapo, yeye kabla ya ulimwengu kuwapo, yeye alikuwapo. Lakini alikuwa na Mungu, alikuwa mmoja pamoja na Mungu, lakini hakuona lile jambo kuwa pamoja na Mungu kama la kushikamana sana, akaamua kuja duniani kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Zaburi 147 mstari wa 8 inasema, huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengeneza nchi mvua, na kuyameesha majani milimani. Ule mstari wa 9 anasema, humpa mnyama chakula chake, wanakunguru waliao. Humpa mnyama chakula chake, wanakunguru waliao. Haleluya. Kuna wakati fulani Yesu alikuwa akihubiri mahali, akawapa wanafunzi mfano, akasema kwamba tusiwaze au tusifikiri tutakula nini, kwa sababu Mungu huwalisha hata ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu ambaye anatenda matendo haya ambayo sisi kwa kawaida kwa macho ya kibinadamu ukiangalia yapo majibu kabisa ya kikawaida, unaweza kusema kabisa kwamba ndege wanakula wanaishi kwa sababu ya uwezo wao, kwa sababu wamepewa mabawa, lakini nyuma yake yuko Mungu anayewawezesha. Haleluya. Kwa hiyo katika mambo yote yanayoonekana ya asili ya kawaida, iko nguvu nyuma yake ambayo ni nguvu ya Mungu. Sasa kama Mungu anatenda katika mambo ambayo tunaona ya kawaida, basi atatenda zaidi kwa yale ambayo tunayaona pia tunaona kwamba ni magumu. Kwa Mungu ni rahisi. Nasema hivi kwa sababu njia mojawapo ya kupokea muujiza ni kutambua kwamba Mungu ndiye anayetuwezesha. Ile hali ya kutambua kwamba Mungu ameniamsha, Mungu ameniongoza, Mungu amenipa kazi. Katika mambo yote Mungu ananiongoza. Ukitambua hilo, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa sababu hata katika yale magumu utaendelea kumwamini Mungu, utaendelea kumngojea Mungu kwamba kumbe Mungu yuko pamoja na sisi. Kama Mungu anawatunza hata hawa ndege, anawapa chakula, pamoja ni kwamba wana mabawa, wana uwezo wote, lakini bado yeye ndiye anawawezesha. Ni yeye anayewaongoza katika malisho, ni yeye anayewaamsha na kuwaongoza. Kwa hiyo katika vitu vyote vya ulimwengu vinashikamana naye. Je, si zaidi sisi ambaye tumemwamini? Nafikiri wewe na mimi ni zaidi, kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo ahadi ya Mungu juu yetu ni kutupa haja za mioyo yetu na kukutana na yale mahitaji yetu. Haleluya. Kwa hiyo neno hili linatutia moyo, linatutia nguvu. Hata kama tunapita katika wakati ambao ni mgumu kwa jinsi moja au nyingine, tunatiwa nguvu kwamba sisi tumechaguliwa, sisi ni wana wake, na yeye tuliyemwamini ana uwezo juu ya yote ya kawaida yanayoonekana ya kawaida kwa macho yetu, hata yale yasiyo ya kawaida Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo tunalo tumaini katika mahitaji yetu, tunalo tumaini katika yale ambayo tunamuomba Mungu. Hatulegei kwa sababu tunajua kwamba Mungu au Bwana Yesu ametuchagua na atakwenda kutimiza. Asubuhi ya leo tunaendelea na ile Lile ambalo tuliacha pale jana, tulisema kwamba yako mambo mbalimbali ambayo wakati mwingine yanatusababisha au yanakuwa kama vikwazo. Kwa nini hatupokei? Kwa nini hatupokei au hatuoni miujiza katika mambo fulani katika maisha yetu? Japo mimi naamini miujiza ipo kila siku katika maisha yetu, ila kuna yale tunaona mahitaji au mambo fulani ambayo tungependa yatokee, labda tunaona hayatokei, labda tunaona muda unaenda. Haleluya! Kwa hivyo ziko hatua mbalimbali au njia mbalimbali za kuangalia ili tuweze kwenda na kuweza kupokea. Kama nilivyosema, hili jambo ni la muhimu. Kwanza kabisa, mtu wa Mungu lazima utambue kwamba katika ulimwengu huu mambo yote yanayotendeka ipo nguvu ya Mungu juu yake. Haleluya. Dunia inalo jibu, lakini katika yote yanayotendeka hakuna jambo linatendeka pasipo uwepo wa Mungu nyuma yake. Hata viongozi tu karibu tunachagua viongozi, lakini Biblia inasema Mungu ndio anaweka wale viongozi au marais au wakuu. Ipo nguvu nyuma juu yake inayoweka. Kwa hiyo hata ndege wanalishwa, hata mvua kunyesha, tumesoma hapo. Kwa hiyo tunatambua kwamba japokuwa tuko katika ulimwengu wa mwili, lakini hatuenendi kama jinsi ya mwili, tunaenenda katika roho. Kwa hiyo kila ambalo tutalifanya, tunaanza sasa kuamka, kila ambalo tutalifanya, labda ulikuwa unaona kwa sababu ni kula tu, basi labda nina uwezo, nina nini na nini, kwa sababu ni kwenda tu kazini mara moja, kwa sababu ninaenda na gari, kwa sababu ninafanya hivi. Tuanze kutambua kwanza uwepo wa Mungu katika mambo yote. Katika mambo yote Mungu anahusika. Kwa hiyo tukiweka hilo jambo mbele, ni hatua ya kwanza kuweza kupokea yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Jana tulisema kwamba jambo la kwanza au katika yale mambo ambayo yanatuwezesha kuweza kupokea, jambo la kwanza tulisema kwamba ni kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu na kutenda kwa imani. Tulizungumza jana tukasema kwamba lazima kwanza tumwamini Yesu. Roho ya mpinga Kristo inakataa kwamba Yesu hakuja katika mwili, inakataa kwamba Yesu hakufa, inakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, inasema ni nabii tu. Sasa Yesu amesema yeye ndio njia ya kweli na uzima, amwaminie yeye ana uzima. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwamini Mungu, ni kumwamini Yesu. Unapoenenda katika maisha ya wokovu, jambo la kwanza ni kumwamini, kwa sababu ndiye Mungu amemchagua awe kiunganishi kati ya wewe na yeye. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, alipoteza nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo Mungu alimtuma Yesu Kristo asiye na dhambi atukomboe, lakini awe kuhani mbele za Baba yetu. Na Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ibrania, yeye ni kuhani mkuu, yuko kule mbinguni anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ukimkosa Yesu, kama usipomwamini Yesu, maombi yako yatafikaje? Maombi yako yatapokelewaje? Kwa hiyo njia ya kwanza, haijalishi imani gani, njia ya kwanza lazima uamini Yesu. Ndipo sasa Biblia inasema kwamba kila goti lazima litapigwa kwake, kwa sababu hautaweza kwenda mbinguni. Utaenda mbingu ya nani? Pasipo kupita kwake. Yeye ndiye amepewa kumiliki wanadamu wote katika karne zote, wote wale ambao wamewahi kuishi katika ulimwengu, ili awapeleke kwa Baba. Biblia inasema kwamba yeye atawaunganisha wote, alafu mwisho wote tutakuwa ndani yake na yeye atakuwa ndani ya Baba. Kwa hiyo Yesu peke yake ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo lazima tumwamini Yesu. Lakini pia tukasema kwamba lazima tuonyeshe imani ni pamoja na kuanza kuact on it, kuanza kutenda yale ambayo tunaamini Bwana atafanya. Haleluya. Jambo la pili ni unyenyekevu. Unyenyekevu.
Kama unaandika kichwa pale juu, tulisema andika Bwana wa uumbaji au Bwana wa asili. Na haya ni mambo yafuatayo, ni mambo ambayo yanatuwezesha kuweza kupokea, kuweza kuona miujiza katika maisha yetu. Jambo la pili ni unyenyekevu. Sasa unyenyekevu, dunia inaweza kuwa na jibu lake. Mtu akionekana labda ni mpole, mtaratibu, ataitwa mnyenyekevu. Lakini unyenyekevu huu tunaozungumza hapa ni ule wa kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumuona jinsi Daudi alivyokuwa katika maisha yake. Biblia inamzungumza Daudi aliposikia ametenda dhambi, alikuwa haraka kupomoka mbele za Bwana. Hakuwa mtu mtakatifu sana, alipita katika mapito akatumbukia katika dhambi, lakini alirudi kwa haraka sana. Alirudi mbele za Mungu wake, wala sio watu walimrudisha, bali yeye alirudi mbele za Mungu akamlilia, kwa sababu Mungu ndiye aonaye sirini. Wakati mwingine unaweza ukapita katika hali fulani ukateleza katika dhambi. Mtu mwingine mpaka anasubiri mpaka watu waje kumwambia, unavyofanya sio sawa. Uwe na moyo wa kunyenyekea mbele za Mungu na kurudi. Hata kama Daudi alikuwa na uwezo mkubwa, lakini na ufalme na mkuu, lakini alikuwa tayari kuusikiliza. Haleluya. Alipokuja nabii Nathan akasema naye, ulilofanya sio sawa, hakumuua, hakufanya kama Ahabu alipofanya, lakini yeye alimsikiliza akanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanya kama yule mfalme aliyemwambia huyu nabii auawe. Hakuwa mkaidi wa kwenda kutoa dhabihu ye mwenyewe. Alikuwa mnyenyekevu. Alishuka mbele za Mungu kwa sababu alijua hii ni sauti ya Mungu. Wapendwa, Mungu anaweza kasema na wewe kupitia watu mbalimbali. Uwe tayari kunyenyekea mbele za Mungu. Ni jambo dogo lakini lina thawabu kubwa sana. Katika mambo ambayo ni makubwa sana katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya wokovu, ni jambo hili linaitwa unyenyekevu. Kwa sababu ndipo mahali ambako majaribu mengi au ni njia ya kupitia majaribu mengi. Na wale walioshinda jambo hili, Mungu amewainua sana. Mungu amewainua sana. Jifunze kutii. Yakobo 4:6 inasema, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unajua dhambi ambayo ilimtoa kule mbinguni yule aliyekuwa Lucifer ni dhambi ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ilimtoa katika uwepo wa Mungu. Alisema mimi niko bora kuliko wengine, basi nitainuka juu, nitakuwa zaidi ya Mungu wangu. Wakati mwingine unapoona mambo yanatokea kwenye maisha yako, labda unaomba ili linatokea, unaomba ili linatokea, unafanya ili linatokea, unaanza kuwa na karoho fulani kwamba kumbe mambo ni rahisi, kumbe Mungu anaonekana juu yangu, kumbe mambo yanawezekana, kumbe mimi ni mtu fulani mkubwa, niko karibu na Mungu. Unaanza kujenga taratibu, kiroho fulani kinaanza kuja ndani yako. Utakapoona hali hiyo, uwe tayari kutambua kwamba kiko kitu kinaendelea ambacho si kizuri. Rudi mbele za Mungu. Mungu hazoeleki. Jana nilikuwa ninamwambia mtu fulani, nikasema Daudi alipokuwa akileta sanduku la agano Yerusalemu, of course kuna vitu hakuvifanya kama kanuni za kimungu zinavyotaka. Kwa hivyo yeye alileta sanduku, alibeba katika mkokoteni, na katika kitabu cha Walawi kinazungumza kwamba sanduku lile litabebwa mabegani na makuhani.
Sasa kwa sababu ya hilo jambo tunaona jinsi ambavyo likatokea, sanduku likateleza, Uza akaligusa. Mungu akamuua Uza kwa sababu Mungu anaangalia neno lake. Kuna jambo lilikosewa, sanduku halitaguswa na mtu wa kawaida, lakini kuna jinsi ambavyo linatakiwa kubebwa. Sasa yule mtu akafa. Biblia inasema toka siku zile Daudi akamwogopa Mungu wa Israeli. Sasa unauliza, huyu Daudi ndio yule alikuwa anaongea na Mungu, anafurahi mbele za Mungu, inakuwaje tena akamwogopa? Hii inatufundisha kwamba Mungu hazoeleki. Sisi bado tu ni wanadamu. Hata kama tutapata neema ya kuja mbele zake, hata kama tutapata, atasema na sisi kwa jinsi gani, hata uso kwa uso kama Musa, lakini bado tusipokuwa makini inaweza jambo likatokea kwetu. Kwa hiyo tumnyenyekee huyu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, ndiye mwenye uweza wote, na tukumbuke neno lake na kanuni zake. Kwa hiyo unyenyekevu unalipa, unyenyekevu unafungua milango. Kuna mambo mengine inawezekana unayapitia muda mrefu, kumbe inahitaji jambo dogo tu, unyenyekea tu. Labda mtumishi wa Mungu, mchungaji anakuambia fanya hivi, lakini unakuwa ukikwepa ukikwepa, kumbe ilitakiwa unyenyekee tu, basi muujiza wako unafunguka. Kwa sababu mara nyingi tunafikiri kwamba labda kwa sababu sijaomba vizuri, labda wewe niingie 40, wewe niingie, unaweza unauomba, unaweka mifungo na mifungo, kumbe kuna sehemu ndogo ilitakiwa ufungue tu hapo, basi mambo yako yanakuwa Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunatambua kwamba Mungu Yesu Kristo alimaliza yote ambayo tunapita miaka 2000 iliyopita. Alisema pale msalabani imekwisha. Lakini sasa analiangalia neno lake ili mambo yote yatokee. Analiangalia neno lake ili mtu aweze kupokea, analiangalia neno. Huyu mtu amepita katika njia zangu, sasa achilieni. Huyu mtu anastahili, achilia milango, funguka. Kwa majira yaliyokusudiwa Bwana anatuma mtu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 10 anasema Bwana sadaka akaziona sadaka za Kornelio, yule mtu aliyekuwa mtu wa mataifa, yule Mrumi, akasema akatuma malaika saa 9 wakati wa sadaka ya jioni, wakati wa sadaka ya jioni kwa mujibu wa ile sheria ya Kiyahudi au ratiba ya kule hekaluni, wakati wa sadaka ya jioni akatuma malaika aende kwa Kornelio, akamtia moyo, akamwambia usiogope, yale uliyofanya yamefika mbele za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo tujifunze kutii. Ebrania 13 mstari wa 17. Ebrania 13 mstari wa 17. Tutakwenda kuangalia, tutakwenda kumalizia na hapo sehemu ya utii, ya unyenyekevu. Katika yote ambayo tunayafanya, katika yote ambayo tunayatenda, tusisahau jambo hili, na Mungu atatusaidia, na yeye mwenyewe alikuwa mfano kwetu. Wajua kwamba Yesu yote aliyoyafanya alifanya ili kutusaidia. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu mbele za baba yake. Alikuwa mnyenyekevu hata wakati mwingine anaambiwa mwalimu mwema, anasema mwema ni Mungu peke yake. Wakati mwingine anasema alikuwa mnyenyekevu hata mauti. Hata kama alikuwa na uwezo lakini bado alinyenyekea, lakini pia mbele za Mungu wake alimuinua Mungu kila wakati na Mungu akapendezwa. Zaburi Ibrania 13 mstari wa 17 inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Sasa katika kunyenyekea tutaingia na pointi nyingine ya pili ambayo inafanana na hiyo. Cha ajabu sana ambacho Mungu amekitoa. Tunaona kwamba hao wanyenyekevu, ukisoma Mathayo 11:29 inazungumza kwamba wanyenyekevu watairithi nchi. Katika ufalme wa Mungu, katika ule ufalme Ule ufalme wa Mungu mambo yako kama kinyume vile. Wanyenyekevu ambao wanaonekana huku duniani, hawa ni watu wasiofaa, wanaonekana watu wapole, hawawezi kufanya jambo lolote. Unajua nini? Biblia inasema hao ndio watairithi nchi. Haleluya. Kwa hiyo tungetarajia watu wenye manguvu, watu wanaokuwa mbele mbele ndio wairithi nchi, ndio watakayetawala pamoja na Kristo, watakuwa watarithi mahali na mahali, watakuwa viongozi, watakuwa watu fulani. Lakini hapa katika Mathayo 11:29 inazungumza wanyenyekevu ndio watairithi nchi. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu Biblia inasema yule anayejikweza atashushwa na anayejishusha atainuliwa. Haleluya. Ukialikwa katika sherehe anasema kwamba kaa kule nyuma, ili atakapokuja mwenyewe aseme wewe uliye nyuma njoo, nafasi yako iko huku mbele. Hii yote alikuwa anafundisha maisha ya kunyenyekea mbele za Mungu, maisha ya kunyenyekea mbele za watu. Haleluya. Watu watajua tu wewe ni nani. Watu watajua nafasi yako kama utatangulia kwanza kunyenyekea mbele za Mungu katika mambo yote. Jambo la tatu ni kutii, kuwatii viongozi wetu. Kuwatii viongozi wetu ambao wamewekwa kutuongoza. Viongozi ambao wamewekwa kutuongoza, nazungumzia hapa viongozi wetu wa kiroho, mchungaji na wachungaji ambao Mungu amewachagua. Kuwatii na kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Nyakati kinazungumza jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu mfalme alipokuwa yuko amevamiwa na wale maadui, inazungumza kwamba akaambiwa kwamba uwatii, utakapowatii na kuwasikiliza manabii ndivyo utakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwatii viongozi wetu, ndio hapa tunasoma hii Waebrania 13, utaipitia ile 13:17. Inasema kwamba watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zetu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa kufuraha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tuwatii. Unajua mchungaji pamoja na mambo yote sawa, ataombea familia, lakini nakwambia jambo la kwanza ambalo liko na moyoni mwake ni kondoo wake. Mchungaji ambaye ameitwa mchungaji, jambo la kwanza moyoni mwake anakumbuka kondoo. Atakapopiga magoti anasema, Mungu unikumbuke, kumbuka watoto wako, kumbuka watoto wako, kumbuka watu ambao wanapitia magumu, kwa sababu watu wanampigia simu, lakini pia kuna watu wanamwambia matatizo yao, kwa sababu yeye Mungu amemweka kwa ajili ya kundi lote. Kwa hivyo sehemu ya maisha yake kubwa sana katika miaka ambayo ameishi, sehemu kubwa ameishiwisha sana na watu. Wakati mwingine wachungaji wanaingia katika migogoro na familia zao au na watoto wao, wanasema wewe hutupendi bwana, muda wote unawaza tu kanisa. Lakini wanakuwa na mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndivyo amewaita. Unakumbuka Yesu wakati fulani walikuja wa ndugu zake, akasema ndugu zako wako hapa kukuona. Akasema ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Si kama alikuwa anawakataa, hapana, lakini wito ambao uko ndani yake ni kwa ajili ya wanadamu, ni wale ambao wamewapa kuwachunga. Mchungaji manake awatekea wale wa kondoo wake. Anakuwa na furaha anapoona kondoo wanakula malisho mazuri, anakaa pale pembeni, anapiga kama kinubi au anafanya mambo yake, lakini anaposikia ameingia adui katika kundi, anaanza kupata shida. Anaposikia kondoo mmoja amepotea, tayari kama mchungaji ataanza yule kondoo anamuuma yule mmoja aliyepotea, hata kama anao 1000, lakini anaweza akaacha wale wengine akakimbia kumtafuta yule mwingine. Ndivyo roho ya uchungaji jinsi ilivyo. Na hiyo roho ya uchungaji iko juu ya wachungaji wetu, iko juu ya mchungaji wetu. Sasa hapa anasema tukiwatia hao viongozi kazi yao itakuwa rahisi. Katika mstari wa 17 anasema ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua. Wakati wengine wachungaji hao wanaugua. Anaweza kuwa anaugua kwa sababu ya mshirika mmoja tu, kwa maneno anayosema, maneno anayopeleka kuyasema huko nje, yamkini mengine hayapo.
Moyo wake unamuuma. Anapoingia kwenye maombi, lile jambo linamsumbua. Kwa hiyo tuwatii, tuwasikilize. Unapoamua kuchagua kuwa VCCT, maanake uchague kuwa VCCT. Uchague kumsikiliza mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Uchague kukaa kabisa miguu yote miwili na kumtii. Unaweza katoka neno fulani, jamani njooni katika jambo fulani. Sasa mimi siwezi. Haya mambo kila siku anasema hivyo hivyo. Mimi sitakuja, mimi sitafanya nini? Na pia utaendelea kuongea. Unajua tunasema kweli ni vigumu kumtawala mwanadamu. Na huwezi kumtawala mwanadamu kwa sababu yeye ameumbwa kwa roho. Mungu peke yake ndiye anaweza kutawala moyo wa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu huwezi jua anawaza nini. Unaweza kuwa hata kama ni mfuasi wako lakini yuko pale, lakini moyo wake haupo kwako, wala anatamani uondoke. Mungu ndiye anayejua siri, anayejua mioyo ya wanadamu. Yeye ndiye anatawala wanadamu. Lakini sasa neno la Mungu linatufundisha tunyenyekee. Ile kuna sauti itakuja ya uasi, kwa sababu mwili huu asili yake au asili ya wanadamu ni uasi, dhambi, kwa sababu ya ile tukio la dhambi. Lakini Roho Mtakatifu atatuongoza. Inapokuja tabia, fanya hivi, siwezi fanya. Roho Mtakatifu muombe akusaidie, ikatae ile hali. Kubali kunyenyekea. Sio rahisi kunyenyekea. Kubali kunyenyekea. Haleluya, utapokea. Mwingine umeambiwa tu labda maombi, huji, ufanyi na vitu havitokei. Miaka inaenda, unashangaa uko pale pale, unahangaika na jambo fulani halitokei. Na umekuwa katika wokovu lakini halitokei. Kwa nini? Kuna jambo dogo hujalifanya. Unaona labda mchungaji tu, kwa sababu nakaa naye namfahamu, nimekuwa hapa muda mrefu, lakini unaishi, ila kuna vitu fulani havitokei kwenye maisha yako. Fungua moyo wako, anza kumuona mtu huyu ambaye Mungu amemweka. Na Mungu wa ajabu sana, anaweka watu ili anasema nimemweka huyo mtu. Aliwaambia Harun na Musa, ninyi mnamsema Musa, mimi nimemchagua. Unajua kwa nini aamue tu anaenda kuoa watu wa mataifa huko, anamchukua mtu anayemtaka? Wakaanza kumsema kwa sababu ni ndugu yao, kwa sababu wanamfahamu, wanafahamu udhaifu wake kibinadamu. Lakini Mungu aliwakaripia akasema mimi nimemweka Musa. Haleluya. Mungu ndiye amemweka mchungaji. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukimtii tu mchungaji, unaweza kushangaa mbingu zinafunguka tu. Kwa sababu kuna connection. Wewe kama utamheshimu unayemuona, utamheshimu vipi Mungu ambaye humuoni? Kwa hiyo Mungu alimpiga na Miriam siku 7 alikaa nje ya kambi kwa sababu tu hakumheshimu mpako mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baraka nyingine unawezekana unajihangaisha, unahangaika ni kwa sababu tu hujawaheshimu watumishi wa Mungu, wachungaji na wale ambao Mungu ameweka kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2. Mungu anayo majibu ya mambo yote na Mungu anafanya. Na mwezi huu wa miujiza tunamaliza na haya mambo yapitie. Jaribu kutafakari, utaona tu milango fulani inafunguka. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Tunajua tukifuatilia hili neno, hili andiko lilikuja baada ya mambo fulani kutokea. Wakati ule wa Paulo walikuwa wanafunzi fulani wanasema, sasa hivi inakuwaje? Hivi je, sisi tunaruhusiwa kula sadaka ambazo zimetolewa kwa sanamu? Ni sawa au si sawa? Wakawa kama vile wanashindana, wanahojiana katika mambo haya, hiyo sio sawa, vitu kama hivyo. Lakini nimechukua hili neno kuangalia neno fulani, kubeba neno moja tu, kwamba ukidhani sama unajua sana. Imekuwepo hii hali kwamba kuna hali unaona mtu unaona kwamba mimi bwana, mimi utaniambia nini kuhusu jambo labda la wokovu? Mimi nimetoka kwenye familia ambayo kuokoka, mimi nimeokoka, nimezaliwa toka tumboni. Mwingine anasema nimezaliwa nimeokoka kwa sababu Wazazi wangu walishaokoka, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile hali inamletea hali fulani, na maisha yanaenda, unavuka unavuka, lakini kuna kipindi utafika utaanza kuona vitu fulani labda haviendi sawa. Ni kwa sababu unaona kwamba I know, najua hivi inakuwa hivi, hivi inakuwa hivi. Ndo sasa content yake inafanana tu na vitu kama hivi, kwamba kuona kama unaifahamu sana. Sasa ukidhani kwamba unajua, ujue kwamba haujui, kwa sababu nafsi yako itakwambia unajua. Roho Mtakatifu hajai wala hatutosheki. Roho Mtakatifu kila siku tunajazwa. Yaani unaweza kufika mahali ukasema saa hizi mwisho. Ni sawa na wokovu, tunaukulia kila siku hata tutakapoondolewa katika dunia hii. Kila siku itabidi ujifunze, kwa sababu neno hili unaweza kushangaa siku ya pili tena linakuja neno, hili neno ambalo nimekuwa nikilisoma, lakini jinsi lilivyokuja leo ni kwa njia tofauti. He, kumbe sijui. Unaweza kusema unajua mimi eneo fulani mimi nikifundisha, nafikiri Bwana hakuna mtu ambaye anaweza, sijui kama kuna mtu ataweza kufikia. Unaweza ukashangaa ukakutana na mtu akafundisha hilo neno ukasema kweli sijawahi kusikia. Hii inafuweza uwezo wa Mungu, kwamba uwezo wa Mungu ni mkuu sana. Ukidhani kwamba unajua, bado haujui. Kinachokuambia unajua ni nafsi yako, wala sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu, atakufundisha kunyenyekea na kujua zaidi. Haleluya! Kwa hivyo roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, ndipo kule kwenye vita, ndipo kule anakuja mashambulizi, ndipo kule ambako huwa kuna kutosheka kwa hali fulani kwamba na wakati mwingine wala sio shetani. Wakati mwingine tunasema shetani bwana nini sijui nini, lakini dhambi inaanza kwako mwenyewe. Haleluya! Dhambi, yani dhambi katika kitabu cha ile Mwanzo sura ya 4 unaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Kaini, anasema dhambi ipo. Dhambi ipo inagonga mlango. Na ni wewe ndio unayefungulia mlango. Kwa nafsi yako unaanza, ukianza kujenga hiyo hali, maana yake unaanza kufungua mlango. Haleluya. Kwa hiyo hii inatufundisha pia tena unyenyekevu. Tunapoona kwamba hebu tuone Mungu ametupa neema hii kuwa chini ya mahali hapa, mahali ambako watu wanapokea miujiza, mahali ambako watu wanafunguliwa. Tuko kwa muda tu. Wapendwa, Biblia inasema miaka yetu ni michache, 70. Miaka imekwisha, hatupo duniani. Tuthamini muda huu ambao Mungu ametupa. Na kitu kingine ni kwamba tuko katika nyakati za mwisho sana. Laiti tungejua kwamba wakati wote Yesu anakuja, tungeishi maisha ya utakatifu, ya kujiandaa mbele za Mungu. Ndio tunakosea, lakini tunapokosea tunafanyaje? Tunarudi mbele za Mungu, tunanyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Tusije kuwa wasindikizaji. Sio tu miujiza, lakini na sisi wenyewe tukabaki nje. Kwa hivyo tuwaheshimu watumishi wa Mungu, tuwasikilize, kwa kuwa Mungu ametuweka hapa na Mungu amekuleta hapa na ulikuja hapa, na Bwana atafungua. Mambo mengine yatatokea na tutawasaidia na wengine. Biblia inasema watakapowaona ninyi jinsi mnavyoenenda watavutwa kwao. Wakati mwingine hatuhitaji kuwahubiria sana watu, lakini watakapotuona tunaenda ndivyo watakapovutwa kwetu. Haleluya. Mimi binafsi ni mfano huyu mzee au mchungaji wetu hapa, baba. Mimi namuita baba kwa sababu nilimjua, niliokoka, nimetoka kanisa Lutheran, niliokoka hapa kanisani miaka mingi. Nikaja hapa kanisani wakati tuko kule Muhimbili. Mzee au mchungaji huyu aliniita, sijajua alijua nini ndani yangu, lakini nilikuwa pamoja na yeye, akanielekeza, akanifundisha, lakini pia nikaondoka. Si vizuri sana, lakini nikaa miaka mingi, toka mwaka 2004, miaka mingi sana, mpaka 2004, 2006, baadaye nikaondoka. Lakini Mungu alisema na mimi kabisa kurudi mahali hapa. Mungu alisema na mimi kabisa kurudi mahali hapa na kurudi kwake mzee. Na nirudi kwake, nikaenda kunyenyekea, nikapiga magoti mbele zake, nikamwambia Baba, natengeneza mbele zako, niko hapa. Nimeanza kumuona Mungu akinisaidia katika mambo mbalimbali.
Kwa hiyo mimi ni mfano kabisa kwamba hakika yako mambo ambayo Mungu ameweka watu, Mungu ameweka watumishi wa Mungu. Kuna mahali inabidi uwasikilize, kuna mahali inabidi uende kwake na yeye akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana lakini kibinadamu inaweza sionekana, inaweza kuonekana labda anasema tu, lakini ukweli ni kwamba kiko kitu cha kimungu. Na ninawaambia hata wale ambao wanasali kanisa ila VCCT, Mungu ametupa mtu wa Mungu. Msikilize mtu wa Mungu. Mungu ametupa mchungaji Ruma Nkone. Kiko kitu cha tofauti juu yake. Na wafahamu watu wengi waliokuwapo hapa miaka ya zamani, leo hawapo. Lakini kuna mambo mengi yametokea ambayo sio mazuri juu yao. Huyu mtumishi ambaye Mungu ametupa hakika ni mtumishi wa Mungu. Tumsikilize na Mungu atatufanikisha. Haleluya. Jambo lingine la mwisho, tusisikilize mambo ya duniani. Huku duniani mambo mengi yanakwenda kinyume. Unaweza kuwa unaomba sana, watu wataanza kuongea maneno yao. Wala tusiangalie watu watanionaje. Mtafute Mungu. Usiangalie watu wengine. Muangalie Yesu. Mara nyingi tunashindwa kufanya vitu fulani, watu watanionaje? Lakini mimi nikani nafanya hivi. Mtu mwingine anaona kwamba labda nikija kufanya ushers labda nitakuwa labda nimejishusha labda. Lakini nataka nikwambie kwamba utakapoangalia watu ndipo anguko lako. Lakini vile utakavyomwangalia Kristo na kufanya lile ambalo liko ndani yako, ndivyo ambapo Bwana atakuinua. Usiangalie wanadamu, muangalie Kristo, muangalie Bwana, na Bwana aliye mwaminifu atakuinua. Daudi alipoleta sanduku alicheza mbele za Mungu, hakuangalia nani yuko kulia wala kushoto, na Mungu alimbariki. Basi naomba tusimame mbele za Mungu. Hatuwezi kuona aibu mbele za Mungu wetu. Hatutaona haya. Anasema ilikuwa mbele za Bwana, sitaona haya mbele za Mungu wangu. Mungu ametuita sisi ni watu wachache katika mamilioni ya watu. Tuthamini hii neema ya wokovu ambayo Mungu ametupa na neema hii ya kupokea muujiza. Asubuhi ya leo tuende mbele za Mungu. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Hebu nyenyekea, mkini kuna mahali hujafanya sawa sawa katika yale ambayo umeyasikia, na Mungu aliye mwaminifu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakubariki asubuhi ya leo. Ninakutukuza wewe uliye mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya baba na mama huyu. Ninaomba ukaseme naye Bwana. Ana jambo dogo tu yamkini ili uachilie lile ambalo analotafuta miaka na miaka. Baba, ninaomba ukafanye kitu katika maisha yake. Asubuhi ya leo ninamwombea baraka na neema yako ikawe juu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Yesu nipendaye, kwako, kwako na kimbilia. Ni wewe, ni wewe utoshaye, mwovu yafiche, yafiche mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, moyo wangu, ninakuamini, ninakuamani, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, oh, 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 vitani wanitosha.
Amina. Bwana asifiwe. Twende tukafunge ibada yetu kwa pamoja, tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako tena Bwana asubuhi hii. Asante kwa kusema nasi tena wakati huu Bwana. Baba, kwa habari ya unyenyekevu. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako libarikiwe Mfalme. Tunapoendelea Bwana Kuwa chini ya jua hili. Ukaendelee Bwana kuonekana juu ya maisha yetu. Baba, asante kwa kila mmoja mmoja aliyesikia hili neno anapoondoka mahali hapa Bwana, ukazidi kuonekana juu ya maisha yake. Wale ambao wanaelekea Bwana kazini, Baba ukazidi kuonekana juu yao, walinde Baba, watangulie. Waliotufuatilia pia Bwana kwenye mitandao ya kijamii, popote walipo Bwana, gusa maisha yao ulivyosema nao Bwana, wakapokee Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sadaka hii Bwana, tunaomba ukaipokee Baba, ukaibariki katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Pia asante Baba kwa nafasi aliyonipa. Asante pia Davis kwa kutuhudumia asubuhi hii. Mungu akubariki sana kusema nasi. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Kumbuka kesho Ijumaa tunakutana saa 11 kamili jioni kwa ajili ya kumtafuta tena Mungu. Yanaenda kwenye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Amen.